Nikushamtaja Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa na atafuatiwa na Mheshimiwa Mwita Getere. Mheshimiwa Dr. Kawambwa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa fursa hii ya kuchangia hoja iliyo mezani, lakini nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na uzima na kutuwezesha kufanya shughuli zetu za kibunge kwa kipindi hiki chote kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kuungana na waheshimiwa wabunge wengine kupongeza sana kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya kuliongoza bunge letu kwa umakini na kwa ufanisi. Kazi uliyofanya ni kubwa kwa kweli, tunakushukuru mno na kama walivyosema wabunge wenzangu waliotangulia, tunategemea wananchi wa Kongwa wataithamini kazi hiyo na kuweza kukurejesha tena katika nafasi hii iweze kulitumikia zaidi taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba kwa ufupi sana nichukue fursa hii pia kuwapongeza Mheshimiwa Naibu Spika na wenye viti kwa kulitumikia bunge, lakini kwa kusaidia vizuri sana katika kuliendesha bunge hili, na niwapongeze watumishi wa bunge kwa kulihudumia bunge vizuri na kutuhudumia sisi wabunge vizuri kiasi ya kutuwezesha kufanya kazi zetu vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati hii, kwa hivyo naomba nichukue fursa hii kuunga mkono mapendekezo ya kamati, lakini pia kuwashawishi wabunge wenzangu kuweza kuyapitisha mapendekezo haya, kuyakubali na kuitaka serikali basi ifanyie kazi mapendekezo haya kwa ukamilifu wake. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii pia kuongeza sauti katika baadhi ya maeneo ambayo tumeyachambua na kutolea mapendekezo na kamati yetu, na mojawapo katika hoja hizi ni uwekezaji wa NSSF katika kampuni ya Mkulazi Holding. Mheshimiwa Spika, kama taarifa inavyosema, Mkulazi haijafanya vizuri na huu ni uwekezaji mkubwa wa mfuko wetu wa hifadhi ya jamii NSSF. Mpaka hivi sasa Mkulazi au mpaka tarehe 30 Juni mwaka jana 2019 Mkulazi imepata hasara ya jumla ya shilingi bilioni 8 na milioni 870. Ni hasara kubwa. Hii pesa ni sawasawa na asilimia 30 ya uwekezaji katika kampuni hiyo. Sasa hili ni tatizo kubwa kwa sababu uwekezaji huo, maana tunahesabu kwamba NSSF sasa iko hatarini kupoteza pesa kwa vile wao kampuni ya Mkulazi wanaimiliki kwa asilimia 96. Asilimia iliyobaki 4 za magereza. Kwa hivyo kiasi kikubwa cha fedha zinatokana na NSSF. Sasa ni muhimu sana kwamba Mkulazi ianze uzalishaji, sababu hasara hii imekuja kwa kiasi kikubwa. Mchango mmoja mkubwa ni kuchelewa kwa uzalishaji wa sukari katika kampuni hiyo. Uzalishaji huu ulitegemewa ufanyike katika msimu wa mwaka 2018-19, lakini haukufanyika, 19-20 haukufanyika, na sasa kama hautaendelea hivyo kutokufanyika, maana yake baada ya miaka michache pengine mtaji wote ule wa NSSF utakuwa umeliwa na NSSF, na hela za wachangiaji wa NSSF zitakuwa zimepotea. Mimi nitegemee kwamba NSSF kama wawekezaji watasimamia kwa nguvu zao zote katika kuhakikisha kwamba Mkulazi inaanza uzalishaji, ikiwezekana ianze uzalishaji katika msimu huu unaofuatia wa mwaka 2020 2021. Iweze kuanza kuzalisha sukari, mahitaji yetu ya sukari yaweze kuweza kukidhiwa na uzalishaji huu zaidi, lakini pia kuepuka hasara ambayo inaweza ikaipata NSSF. Mheshimiwa Spika, kwa Mkulazi hili jambo ni muhimu sana na NSSF kwa ujumla hili jambo ni muhimu sana kwa sababu NSSF imewekeza katika miradi mingi na mpaka hivi sasa tunafahamu kwamba miradi kadhaa katika miradi ambayo NSSF imewekeza haijaweza kurejesha tija ile ambayo tulikuwa tunatarajia, kwa maana kwamba fedha ya wachangiaji wa mfuko huu iko hatarini. Sasa nitake serikali, naiombe serikali ikiongozwa na NSSF wenyewe kufanya tathmini ya kina ya mradi huu.
Ili uone namna gani bora zaidi zinaweza kupatikana kwa ajili ya kuendesha mradi huu kuepukana na hasara. Kwa sababu hasara hii ikipatikana na hasara inaweza kupatikana katika miradi mingine ambayo haijaleta tija, lakini pia kwa kutambua kwamba NSSF ina fedha ambayo imekopesha serikali ambayo bado haijarudishwa. Hapa mchangiaji wa NSSF kwa maana wastaafu hawa watakuwa kwenye hatari moja nzito sana, kwa maana kwamba pale watakapokuwa wamestaafu basi na hela zao hazipo kule. Wamefikia muda ambao wanahitaji hela hizo wanahitaji sana hizo pesa, lakini pesa zile hazipo, na kipindi cha kustaafu ni kipindi kigumu. Bila ya kuwa na fedha ya kukukimu, manake huwezi ukaendesha maisha kistaarabu, kiutu, na kiufanisi. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, naomba nitilie mkazo tu katika maoni ya kamati
Asante sana Mheshimiwa Shukuru.
Kwamba NSSF ihakikishe kwamba mradi huu unakamilika. Mheshimiwa Spika, ni kengele ya kwanza?
Wanasema ya pili.
Ya pili. Mheshimiwa Spika, basi naomba nichukue fursa hii kuipongeza sana kamati kwa kazi nzuri iliyofanya. Naunga mkono maoni ya kamati na naomba waheshimiwa wabunge waunge mkono mapendekezo haya na serikali iweze kuifanyia kazi. Asante sana, nashukuru.